Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tunakupeleka nchini Kenya kusikia manufaa ya usaidizi wa kibinadamu.
Nimetoka kwa Priscilla Angelica Chok Foundation. Faida kubwa ni nimepata familia mzuri ambayo imenilea vizuri. Nimefika kwa kidato cha tatu na nakaribia kumalizia.
Nimeona mafanikio mengi kama sahii wengi wetu wamemaliza elimu yao na pia sisi tuko karibu kumaliza.
Na katika mashinani leo tutakwenda Sudani Kusini kumulika polisi wa Umoja wa Mataifa na usaidizi wa kibinadamu. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 19 ya mwezi Agosti mwaka 2025, siku ya kimataifa ya usaidizi wa kibinadamu. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikimulika usaidizi wa kibinadamu hasa kwa watoto nchini Kenya. Lakini kwanza na muktasari ukiwasilishwa na Flora Nducha.
Asante Arnold. Leo ni siku ya wahudumu wa kibinadamu duniani na Umoja wa Mataifa umesema mwaka 2024 ulikuwa mbaya zaidi baada ya wahudumu 383 kuuawa kote duniani hasa Gaza na Sudani. Mratibu wa misaada ya dharura wa Umoja wa Mataifa Tom Fletcher amesema hata shambulio moja dhidi ya mhudumu wa misaada ni shambulio dhidi yetu sote. Naye katibu mkuu Antonio Guterres ameongeza kuwa shambulio dhidi ya wahudumu wa misaada ni shambulio dhidi ya ubinadamu.
An attack on humanitarians is an attack on humanity. And let's act for humanity.
Hebu tuchukue hatua kwa ajili ya ubinadamu.
And let's act for humanity.
Huko Geneva, katika hafla maalum ya kuadhimisha siku hii, kamishina mkuu wa haki za binadamu Volker Turk amewakumbuka waliopoteza maisha wakiwemo wahudumu 22 waliouawa Baghdad mwaka 2003 na kuongeza,
We will never stop insisting that governments or member states of the United Nations work together to ensure that they provide full humanitarian access to people in need, and that there is accountability for the grave violations of international humanitarian law that includes the protection of UN personnel.
kamwe hatutaacha kusisitiza kwamba serikali au nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa wafanye kazi pamoja kuhakikisha wanatoa fursa ya ufikiaji wa kibinadamu kwa watu wenye uhitaji na kuwepo kwa uwajibikaji wa ukiukwaji mkubwa wa sheria za kibinadamu zikijumuisha ulinzi wa wahudumu wa kibinadamu na wa Umoja wa Mataifa. Na ujumbe wa Umoja wa Mataifa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC MONUSCO leo umelaani vikali mashambulizi ya kundi la waasi wa Allied Democratic Forces ADF kati ya tarehe 9 na 16 Agosti katika maeneo ya Beni na Lubero, mkoa wa Kivu Kaskazini, ambayo yameua raia 52 wakiwemo wanawake na watoto. Mashambulizi hayo yamehusisha utekaji nyara, uporaji na uchomaji wa nyumba na magari na kuwaacha wakazi ambao tayari wako katika hali ngumu ya kibinadamu katika mateso zaidi. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Flora Nducha kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tutakwenda nchini Sudani Kusini kusikia jinsi walinda amani wanavyochangia ufikishaji wa misaada ya kibinadamu kwa waathirika wa migogoro. Baki nami tafadhali.
Toka New York, sauti ya from the United Nations.
2022年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Leo ni siku ya kimataifa ya usaidizi wa kibinadamu. Siku hii inalenga huduma za kuboresha maisha ya watu walioathiriwa vibaya na majanga na hivyo kujikuta na uhitaji wa kipekee. Mwaka huu maudhui yanawamulika watoaji wenyewe wa misaada ya kiutu, na tunakwenda nchini Kenya kumulika mhudumu wa kiutu katika kituo kinachotoa msaada wa elimu kwa watoto. Tangu kianzishwe miaka 9 iliyopita, kituo hicho kimekuwa kikiwahudumia watoto ambao idadi yao sasa imeongezeka hadi zaidi ya 50, huku wakipata makazi, chakula na malezi bora. Mwenyeji wako wa kile wanachofanya ni Selina Cherobon.
Nashiriki katika shirika la Priscilla and Angelica Chok Foundation.
Ni Mary Ann Mwangi, katibu mkuu wa shirika hilo la kiraia linaloendesha kituo cha watoto cha Priscilla and Angelica Chokes Foundation kilichoko Embulbul, kaunti ya Kajiado nchini Kenya. Anaanza kwa kuelezea umuhimu wa uhisani.
Kwa sababu kupitia kazi hizi tunaweza kusaidia na kubadilisha maisha ya watu wengi. Kama shirika letu tumeweza kusaidia watoto wengi ambao labda hawangeweza kupata masomo, lakini kwa sasa wamepata masomo. Tuko na wale ambao wameenda mpaka wamemaliza mpaka university.
Bi Mwangi akazungumzia changamoto wanazokumbana nazo.
Unakuta mahitaji ni mengi kuliko kile ambacho mko nacho. So, unapata uko mahali ambapo unahitajika kuchagua, labda uko na watoto 100, unahitaji kuchagua 10, sababu unafanya kulingana na uwezo wako. So changamoto ni hiyo uwezo.
Lakini vipi kuhusu mtazamo wa jamii kwa wahisani? Bi Mwangi anaanza na shukrani.
Ningependa kwanza kushukuru jamii yetu pale ambapo wamefanya, wanasaidia pale wanaweza, na kuanga always na hiyo room ya kusaidia, kwa sababu jinsi ambavyo nimesema, unakuta mahitaji ni mengi, watu ambao wanahitaji ni wengi, lakini uhisani ambao tunapata ama support inakuwa ndogo. Kwa hivyo si lazima ukuwe na uwezo mkubwa ili usaidie. Unaweza kuwa maybe na kidogo, unaweza kuwa na kalamu, unaweza kuwa na kitabu, na uwezo wote ule ambao uko nao unaweza saidia. Kwa hivyo changamoto ni hiyo, unakuta mahitaji ni mengi kuliko kile ambacho mnaweza kufanya, na watu wanatusaidia, na ningependa tu kuwahimiza wazidi kutusaidia.
Lakini ni aina gani ya msaada wanahitaji?
Ile eneo ambayo ninaona unahitaji msaada zaidi na ninaona ni elimu, kwa sababu unakuta tuko na watoto wengi sana, especially wale wamemaliza kidato cha 4, lakini hawana uwezo wa kupata. Unakuta mtoto hawezi enda college, hawezi enda university kwa sababu ya fedha. So hiyo ndio eneo ambayo tukiweza kushikilia watoto wetu ili wanapomaliza shule hivi, especially form 4, wanakuwa na jambo ama wanakuwa na skill ambayo wanafanya, na pia tuhakikishe na tusaidiane watoto wetu wote wafike wamalize form 4, at least wakuwe na certificate ya high school. So hiyo ndio eneo ningependa sana tuweke nguvu.
Ni kwa vipi teknolojia inaweza kurahisisha kazi za wahudumu wa kiutu?
Teknolojia inasaidia sana sisi kama wahisani ama organizations, inatusaidia sana katika kazi zetu, inafanya tuweze kuonekana. Kazi ile ambayo tunafanya inaonyesha watu, na pia inasaidia wale ambao wanaweza kufaidika na services zetu, wanatuona na wanajua watatupata vipi. So inasaidia both wahisani wanaweza kutufikia, na pia wale ambao wanahitaji msaada wetu tunaweza kuwafikia kupitia mitandao. Kwa wale wahisani wetu, labda mtu amekuja amelipia mwanafunzi shule, anaweza kuona maybe ukiweka ile picha ama ukionyesha ule mtoto progress ambayo anapata.
Je, nini faida kubwa aliyoipata Bi Mwangi?
Faida kubwa ambayo nimepata ni hiyo support, na wanasaidia pale wanaweza. Kama kuna wale ambao wanaweza kushikilia mtoto mmoja ama wawili shule, wanaweza kufanya vile. Kuna wengine labda wanaweza kupeleka mtoto hospitali. Kuna wengine kwa uwezo wao wameweza kufanya, wengine wana provide chakula. Kwa mfano kama kikundi cha Red Cross nimeona wameweza kusaidia wasichana sana kwa vitu kama pads, dignity kits. So hizo mashirika tunawashukuru sana na mzidi kabisa kuendelea kusaidia watu katika jamii zetu.
Na kwa Bi Mwangi ni kitu gani kinampatia furaha?
Oh, ninajihisi kuwa na furaha sana ninaposaidia wanaohitaji msaada wetu, kwa sababu kwa hivyo unapofanya, kwa mfano unaposomesha mtoto, unaona yule mtoto ameweza kumaliza shule, ameweza kumaliza college, ameweza kupata kazi na akajisimamia kimaisha. Tunapata furaha sana kwa sababu tunaona ile impact ambayo tunafanya. Unakuta mtoto kama yule naye anaweza kushikilia mwingine, hata asiposhikilia mwingine, yeye tayari maisha yake inatusaidia sana na inatufurahisha na inatupatia fulfillment.
Lakini watoto wanufaika wa usaidizi huu wanasemaje?
Kwa majina ni Jack Koech, natoka Priscilla Angelica Chok Foundation. Faida kuu ya kwanza ni nimepata elimu.
Nimeweza kusoma primary na secondary. Sasa niko karibu kumaliza, na pia msaada kama chakula na mavazi. Nimeona mafanikio mengi kama sasa wengi wetu wamemaliza elimu yao na pia sisi tuko karibu kumaliza. Hiyo ni mafanikio. Kitu nawahimiza ni kuwa muendelee kusaidia watoto wenye mahitaji kwenye jamii, na pia kwa watoto waweze kujituma wanaposaidiwa.
Naitwa Shalin Kerubo. Faida kubwa ni nimepata familia mzuri ambayo imenilea vizuri, nimefika kwa kidato cha tatu na nakaribia kumalizia. Kuna wale ambao wamemaliza kidato cha nne na hata wamemalizia university na wakapata kazi. Hata sisi tunaona kaa tunaweza fika hapo.
Shukrani sana Selina Jerobon kwa mada hiyo kwa kina. Sasa ni mashinani, ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya usaidizi wa kibinadamu, tunakwenda Sudani Kusini ambako polisi 270 wa Umoja wa Mataifa kutoka Ghana wanaohudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS, wakiwemo maafisa wanawake 63 walitunukiwa nishani ya heshima ya Umoja wa Mataifa kwa juhudi zao zikiwa ni pamoja na kuwalinda raia, kuwezesha uwasilishaji salama wa misaada ya kibinadamu, kukuza haki za binadamu na kujenga amani. Bismarck Achab, msimamizi mkuu wa kitengo hicho, anatoa shukrani.
Each medal we award today symbolizes the countless hours of service.
Kila medali tunayotunuku leo inaashiria saa nyingi za huduma zenu, changamoto mnazozipitia na kuzishinda, na maisha yaliyoguswa kupitia dhamira yenu isiyoyumba. Mmefanya kazi bila kuchoka kuweka mazingira salama kwa wale waliofurushwa na ghasia, kuwezesha utoaji wa misaada ya kibinadamu na kusaidia wenzetu wenyeji wanapoendelea kujenga Sudani Kusini upya.
Continue to rebuild.
Heko polisi wa Umoja wa Mataifa kutoka Ghana kwa kuwezesha utoaji wa misaada. Basi nami nakunja jamvi leo, lakini tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hivyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN vile vile. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.